Wengine wanapomwabudu Mungu wao wanapeleka sura chini, wanainua makalio juu, yaani wanabinua makalio, kichwa wanapeleka chini, uso wanapeleka chini. Kwa nini mnainua makalio, mnapeleka makalio juu? Kwa nini? Kwa nini nawauliza? Ina maana Mungu wenu anapenda makalio eh?
Sasa moja kwa moja, kwa mujibu wa klipu hizi ambazo nimeziplay hapo, tayari baba yetu Clemence Mwandambo anakuwa tayari ana kesi ya kujibu kwa mujibu wa sheria ya Penal Code section 125 ambayo inakataza mtu wa dini moja au mtu wa imani moja kutukana au kudhihaki imani nyingine. Na hizi ndizo adhabu ambazo anaweza kukutana nazo, ikiwemo kwenda jela miaka 2. Lakini kabla hatujasonga mbele, nikukumbushe tu kwamba hii ni LandLord TV na mimi ni mtangazaji wako Duncan 99, the baddest boy Mbabe Ninja in town. Na kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, nikupongeze tu, lakini pia nikusihi usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Kwa kufanya hivyo unakuwa umetoa support kubwa sana. Big time and let's go. So Clemence Mwandambo mpaka sasa anakabiliwa na kesi mbili, ambapo ya kwanza ni matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, lakini ya pili ni kudhihaki imani za watu na kuleta mgawanyo wa kiimani, ambapo aliyafanya hayo kupitia jukwaa la mitandao ya kijamii hususan Instagram, ambapo kupitia mtandao huo aliposti clip zake mbalimbali akizungumzia masuala kadha wa kadha ikiwemo misimamo yake kuhusu imani pamoja na dini. Sasa katika kuwasilisha misimamo yake hiyo, alifikia hatua mpaka kuwakashifu au kuzungumza maneno ambayo yaliwafanya watu wa upande wa imani nyingine wajisikie vibaya au wakasirishwe na kauli zake.
Kuku wanafanyana jamani, nyoka wanafanyana, na hata binadamu wanafanyana. Nina wasiwasi hata akina Mungu wanafanyana. Hawa akina Mungu hawa huko waliko nao watakuwa wanafanyana.
Sasa kwa mujibu wa sheria ya makosa na adhabu au Penal Code ya Tanzania inaainisha aina ya makosa ya kidini ambayo mtu anaweza kayafanya na adhabu zake. Sasa nitakusomea hapa section ya 125 ya Penal Code ambayo imeainisha aina ya makosa ya kidini na adhabu zake. Nitakusomea kwa Kiingereza alafu nitakupa tafsiri yake. Na kosa la kwanza ni insult to religion of any class, kwa maana kwamba kitendo chochote ambacho kinahusu matusi au kutukana au kuitukana dini yoyote ile kwenye jamii, kitendo hicho kina constitute an offense au kinatengeneza kosa kwa mujibu wa sheria ya Penal Code section 125, ambapo adhabu yake ni kifungo cha miaka 2 au fine kulingana na damage au uharibifu ambao ameusababisha kwa matusi yake au kwa kauli zake za matusi. Na kosa namba 2 limeainishwa kwenye sheria ya Penal Code section 126 ambayo inasema kwamba disturbing religion assemblies, kwa maana kwamba kuleta usumbufu kwenye mkusanyiko wowote ule wa kidini, mfano kwenda kanisani na kufanya fujo au kwenda msikitini na kufanya fujo. Kwa mujibu wa sheria hii, kitendo hicho ni kosa na adhabu yake yaweza kuwa kifungo kuanzia mwaka mmoja na kuendelea. Na kosa la tatu limeainishwa kwenye sheria ya Penal Code section 127 ambapo inasema kwamba trespassing on burial process, kwa maana kwamba kuingilia shughuli za mazishi za kidini. Yani let's say watu wanazika sehemu fulani, lakini kwa sababu wewe ni dini tofauti na wao ukaenda pale kufanya maybe fujo au kuleta tu kuingilia kwa namna yoyote ile, kufanya shughuli zao zisiende pale, tayari kitendo hicho inakuwa ni kosa kwa mujibu wa sheria hii, na adhabu yake yaweza kuwa kifungo cha mwaka mmoja na kuendelea kulingana na uharibifu au ukorofi ambao umeusababisha pale na hasara ambazo pia umezisababisha. Kwa maana kwamba adhabu yako itakuwa ni mwaka mmoja na kuendelea kulingana na uzito wa kosa ambalo utakuwa umelifanya. Sasa kosa la nne limeainishwa kwenye sheria ya Penal Code section 128 ambapo inasema kwamba hindering burial of dead body, ikimaanisha kwamba kuzuia mazishi ya maiti. Hii ni kwa maana kwamba kwa sababu tu wewe uko tofauti dini yako na hao watu ambao wanaenda kufanya mazishi, basi ukazuia shughuli hiyo ya kuzika isiendelee. Hilo ni kosa kisheria na adhabu yake pia yaweza kuwa kifungo cha mwaka mmoja kuendelea kulingana na uharibifu na ukorofi ambao umeusababisha. Lakini pia section ya 129 ya Penal Code inaainisha kosa la kutumia maneno ambayo yataleta maumivu ya kihisia kidini. Kwa mfano ukasema kwamba hilo li Mungu wenu basi linapenda hela, au huyo Mungu wenu basi anapenda makalio.
Ng'ombe wanafanyana, bata wanafanyana, kuku wanafanyana.
Jamani, nyoka wanafanyana na hata binadamu wanafanyana. Nina wasiwasi hata akina Mungu wanafanyana.
Maneno kama hayo yanaweza kuleta maumivu ya kihisia kwa waumini wa dini husika, hivyo ni kosa kisheria na adhabu yake yaweza kuwa kifungo cha mwaka mmoja jela na kuendelea. Sasa ukiachana na makosa hayo, kuna considering factors ambazo tunazitumia au tunaziangalia kwenye kuconstitute offenses hizo, ambapo kigezo cha kwanza ambacho tunakiangalia ili kubaini kosa, tunaangalia intent au intention versus accident, kwamba huyo mtu amefanya hivyo kwa kudhamiria au ilikuwa ni bahati mbaya tu, uhuru wa kuongea umemfanya apitilize na ajikute amefanya kosa. Endapo uchunguzi utafanyika na atabainika amefanya hivyo makusudi, manake mtu huyo atapewa adhabu kulingana na sheria hii ya Penal Code inavyosema. Lakini kama itabainika mtu huyu amefanya hivyo sio kwa makusudi, basi sheria nyingine zitafuata mkondo mbali na adhabu ambazo zimeelezwa kwenye sheria hii ya Penal Code. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba wakati sheria ya Penal Code inazuia mtu kutoa lugha za matusi kwa dini nyingine au kuleta mjadala ambao unakuwa kama una kashfa au unadhihaki dini nyingine, kumbuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina provide for freedom of speech sura ya 18 na sura ya 19, ambapo inatoa uhuru wa kuchagua dini yoyote unayoitaka. Sasa unaweza ukaona namna gani mtuhumiwa anaweza kusema kwamba mimi katiba yangu ya Jamhuri ya Muungano inaniruhusu uhuru wangu wa kuchagua dini ninayoitaka, lakini pia inanipa uhuru wa kujieleza. Kwa maana hiyo anaweza akajitetea hivyo kusema kwamba mimi nilikuwa natoa maoni yangu, kitu ambacho naruhusiwa pia kikatiba, hivyo kosa langu ni nini hapo? Anyway, mambo mengine hayo ni ya wanasheria wenyewe, ambapo tunawaachia wao ndo wanakuja na conclusion kwamba sasa wewe sawa ulikuwa unajieleza na sheria inakuruhusu kujieleza, lakini umevuka mipaka hapa na hapa. Asante kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nami tangu mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikusihi usahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Pia unaweza ukatufollow kupitia mitandao ya kijamii. Instagram natumia @Duncan99, TikTok natumia @Duncan99, lakini pia Landlord Online. Big time when bye bye.
Ndiyo maana ninasema huyu Mungu kama yupo basi hana akili. Mnaviita vitabu vyenu ni vitakatifu vitabu. Vitabu hivyo hutumika na wanasiasa kuwapa ili kuwaongoza watu. Wanasiasa huvitumia kuwapa, na maisha ya wanasiasa tunayajua, mambo yao tunayajua, na viongozi wa dini hao hao husimama kuwaombea wanasiasa watawale kwa hekima. Wanasiasa wana hekima, wanasiasa wana hekima. Nao vitabu mnaviita vitabu vitakatifu, na dini zenu ni takatifu. Dini hizo zinazobariki wanasiasa na mambo yao, huyo Mungu lazima hana akili kabisa kabisa. Nachoka na hizo dini, baba yenu Clemence Mwandambo, ninachoka. Sitaacha kuuliza hili swali mpaka nipate majibu sahihi. Kwa nini nyumba za ibada za Kiislamu wanatengana wanawake na wanaume, wanawake nyuma, wanaume mbele? Ni kwa nini? Kwa nini wakiwa Maka kwenye hija wanawake na wanaume wanachanganyika, wanapigana vikumbo? Ni kwa nini? Sababu inayowatenganisha huku, kwa nini sababu hiyo hiyo isiwatenganishe kule? Au wameona hawa walioko huku kwenye dini misikitini wanatamaa wanaume? Ni kitu gani hasa? Naomba ujibu ukiwa na akili timamu, usijibu kiimani. Jibu ukiwa na akili timamu, tafuta sababu. Sababu ni nini? Maana mimi baba yako Clemence Mwandambo nachoka na hizi dini.